Katika maneno mazuri aliyowaambia, fakultu staghfiru rabbakum, nikawaambia muombeni istighfara mola wenu. Nilikuzungumzeni ndugu Waislamu faida ya istighfara. Istighfara ina faida kubwa sana. Leo Waislamu hawana habari na istighfara, kila wanaposwali wanakimbilia kutawanyika, utafikiri mtu alikalia makaa ya moto. Istighfara faida yake ya kwanza, mtu hughufiriwa madhambi yake. Sikieni katika hii aya, wastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, muombeni istighfara mola wenu, hakika yeye ni mwingi wa maghfira. Wa inni laghaffarun liman taba, anasema Mwenyezi Mungu, na mimi ni mwingi sana wa kumghufiria mja wangu aliyotubia kwangu. Allahu akbar. Enyi Waislamu, nilikuelezeni katika hutuba zangu baada ya kupatikana musiba wa Waislamu kupotelewa na mali zilizoteketea sokoni kwamba watu wafanye istighfara. Kwanza istighfara faida yake ya kwanza, watu wanafutiwa madhambi yao. Istighfara faida yake ya pili, Allahu akbar, ni kuzidishiwa mali zenu. Istighfara faida yake ya tatu ni kuzidishiwa watoto. Wayumdidukum bi amwalin wa banin. Ilikuelezeni siku moja alikuja mtu mmoja kwa mwanachuoni Hasan Basri, akamshtakia Hasan al-Basri kwamba hakika yeye ameelemewa na ufakiri, akamwambia afanye istighfar. Akaja mtu wa pili akasema amepata maafa ya mashamba, akamwambia afanye istighfar. Akaja mtu wa tatu akasema shamba yake imekosa mvua, mimea imeteketea. Hasan al-Basri akamwambia afanye istighfar. Wala alikuwa pale akamwambia, mbona amekuja na matatizo mbalimbali, wote umewaambia dawa yao afanye, kila mtu afanye istighfar. Akamwambia, wewe haukusikia kauli ya Allah? Anasema ndani ya Qur'ani kwamba fanyeni istighfara kwa Mola wenu, yeye ni mwingi wa maghfira, atakusameheni makosa yenu. Akasema yursilu samaa alaikum midrara, mkifanya istighfar atakutumieni mawingu yenye mvua nyingi. Wayumdidukum bi amwalin wa banin, na atakuzidishieni mali na watoto. Wayaj'al lakum jannatin, na atakujalieni mabustani. Wayaj'al lakum, atakujalieni mito. Leo tuna matatizo mengi Waislamu, afati, kupotelewa na mali na mengine. Waislamu hawana istighfar.